Za Mungu. Nikafanya usafi ndani, nikafanya usafi nje. Nikarudi magotini hapa, nikalia mbele za Mungu. Nikamwambia sina fedha ila nilichoweza. Na kanisa ilikuwa sio hivi. Ilikuwa hata tiles hajaweka vumbi, hata yaani ilikuwa sio hivi. Madirisha ilikuwa sio haya, ilikuwa sio kubwa hivi unavyoona. Kapiga usafi, kamaliza. Nikapiga magotini, nilikuwa sina hela kabisa hata kula. Nikalia sana mbele za Mungu. Nikamaliza. Ilikuwa ni kama saa 3 usiku. Nikaondoka. Nikafika usiku kwenye simu na mtu mmoja kutoka Saudi Arabia akanikumbuka. Kama mtumishi, nilikwambiaga miaka fulani nataka nikutumie sadaka. Mtume kwa namba ipi? Akanitumia hela nyingi sana. Sasa nikwambie, unajua kwa nini alinitumia siku hiyo? Kwa sababu mimi niliamua kuacha muda wangu na ratiba zangu nije kufanya usafi kanisani. Maana ningekuwa nimekaa nyumbani labda nisingepata hiyo hela. Unanielewa? Unanielewa?
Amen.
Akanitumia mtu ambaye nimemwombea zaidi ya miaka 5 hakuwahi kunikumbuka, lakini siku ile alinikumbuka kwa sababu nilifanya usafi kanisani. Haleluya. Sasa wewe unaweza ukadhani magumu unayopitia labda tu wewe huwa unawekewa mkono tu na kudondoka na kulala na kugaragara na kusema natoka, natoka. Hamna. Ufunuo. Pata ufunuo. Pata ufunuo. Pata ufunuo mwana wa Mungu. Hauna mke, hauna mume, umekaa. Njoo, mwambie Mungu leo, kama ulivyosema si vyema niwe peke yangu, hakika nimejua si vyema niwe peke yangu. Na deki leo madhabahu. Na hii madhabahu ikanitendee muujiza. Una deki unaondoka. Au siku ya kanisani unawahi kuliko siku yote. Unaambia jamani, tafadhalini naomba mimi nipange viti. Yoyote atakayekaa kwenye hiki kiti kama atabarikiwa kwenye ibada leo, baraka mimi naichukua kwa jina la Yesu. Haleluya. Unakaa hivi, yote waliokuja hapa kama wataombewa, watatoa nabii, na wewe unakuwa sehemu ya ule nabii. Na hata watu wengine wanapangaga tu vitu kanisani au wanapanga sana ya waombi, hawafanyi kitu, wanafanya mazoea kama anavyodeki chumba chao. Anaweka tu viti hivi, anaondoka. Au anafanya usafi hivi, anadeki, anainama, afa anaondoka, anakamua, anaondoka. Wewe kanisani, kila kitu unachokifanya hapa ni baraka. Kwa nini unafanya kama unafanya chumbani kwako au ghetto? Nataka ukifanya ukimaliza lazima uombe, lazima uambatanishe na neno kwamba leo umefanya usafi kwa lengo lipi? Nifanya leo usafi kwa sababu nifungulie uchumi. Unamaliza unapiga magoti, Yesu ninaomba ufungue uchumi wangu, sadaka yangu nimetoa, nimefanya usafi kabisa.